Kumfahamu mshindi wetu anayejishindia bajaji kutoka SportPesa. Kumbuka hii ndio draw ya kwanza na mshindi wa kwanza anapatikana leo. Mimi ni Frank Charles Gibebe, niko na mkurugenzi wa utawala na udhibiti kutoka SportPesa, Mr. Abbas Tarimba, ambaye ndiye atafanya maamuzi hapa, atakwenda kubofya. Karibu sana.
Asante sana.
Mawili matatu kabla hatujaanza.
Kikubwa ni kuwashukuru Watanzania kwa kutupokea vizuri sana SportPesa, na sisi tunawarudishia kwao uwezeshaji wa kiuchumi. Hii promotion madhumuni yake makubwa ni kuwapa nyenzo za kiuchumi wachezaji wetu, kama ilivyokuwa mwaka jana, washindi 100, familia zaidi ya 100. Safari hii tumeboresha zaidi promotion hii, na hata aina ya hizi bajaji ni aina bora ambazo tumekuja nazo zenye warranty.
Badili maisha.
Hivyo tunawakaribisha Watanzania wachepukie hizi nafasi.
Chepukie hizi nafasi, na unapotupia ubashiri wako moja kwa moja unaingia kwenye draw, sio?
Ndio.
Ubashiri mmoja unaingia kwenye draw. Ukibashiri mara nyingi zaidi unajitengenezea nafasi ya kuibuka mshindi. Tusipoteze wakati. Mkurugenzi, uelekee kwenye kitufe cha ushindi. Watanzania wanakutazama hivi sasa. Unaona njia hiyo ya kuelekea kwenye ushindi. Punde tutakuwa tunabofya kumfahamu mshindi anayeondoka na bajaji. Ehe, twende.
Sijui nifumbe macho.
Yes, na huyu ndiye mshindi wetu wa kwanza ambaye anajishindia bajaji mpya ya kwanza kutoka SportPesa. Nafikiri ni wakati sasa wa kumtafuta. Sifuri
652
hapo ndo sije tukatafutana. 0652 29 14 85, 0652 29 14 85.
29 14 85.
Sijui wapi leo. Kama iko hewani. Yes, inaita. Safi sana.
Halo.
Hello.
Eh,
Habari?
safi Kigoma.
Mzima kwema kabisa.
Kwema tu sio wewe.
Unazungumza na Frank Charles Gibebe nikiwa na mkurugenzi wa utawala na udhibiti kutoka SportPesa Mr. Abbas Tarimba.
Mkurugenzi wa?
Mimi ni Frank Charles Gibebe.
Mkurugenzi wa nini?
Mimi ni Frank Charles Gibebe kutoka SportPesa.
Kituo cha polisi.
Hello.
Eh, nakupata.
Unanipata eh?
Eh.
Nasema unazungumza na Frank Charles Gibebe kutoka SportPesa nikiwa na mkurugenzi wa utawala na udhibiti Mr. Abbas Tarimba. Uko wapi ndugu yangu?
Eh. Eh?
Uko wapi?
Uko Mwera.
Wapi?
Mwera.
Mwera.
Eh.
Wapi hiyo ndugu?
Eh?
Wapi Kigoma?
Niko Mwera ya Pangani.
Pangani.
Eh.
Nimekwambia niko na mkurugenzi wa utawala na udhibiti hapa. Kuna habari punde utapokea. Wewe una umri gani?
Miaka 21.
Una miaka 21.
Eh.
Ehe, unajishughulisha na nini?
Najishughulisha na bodaboda.
Unajishughulisha na bodaboda eh?
Eh.
Aha, jina lako?
Na
Jina lako?
Mtale Msafiri.
Nani?
Mtale Msafiri.
Mr. Msafiri.
Mtale Msafiri na jambo.
Ntale.
Eh.
Aha, basi naamini unamfahamu kabisa Mr. Abbas Tarimba, mkurugenzi kutoka SportPesa, utawala na udhibiti.
Utawala?
Mkurugenzi kutoka SportPesa Mr. Abbas Tarimba.
Eh.
Niko naye hapa, kuna habari njema nakupatia hivi punde.
Eh.
Sasa ndugu yangu kutoka Mwera, ujambo?
Jambo.
Marhaba bwana, mimi naitwa Tarimba.
Safi tu kwema.
Mimi poa kabisa. Habari za Pangani?
Kwema tu sijui uko.
Unaendesha pikipiki sasa hivi ama uko kwenye kijiwe umepumzika?
Sasa hivi niko hapa kijiweni nimepumzika.
Na naomba nikuulize, huwa unachezaga Kubashiri na SportPesa.
Eh.
Mara ya mwisho umebashiri lini?
Mara ya mwisho jana usiku.
Oh, kumbe mchezaji mwenzetu. Sasa nikikupa habari hapo ulipo, uko peke yako, uko na nani?
Eh, naam.
Hapo ulipo uko peke yako?
Eh, niko peke yangu.
Sasa nataka nikwambie kwamba SportPesa
Eh. Eh.
leo hii imefanya draw yake ya kwanza ya shinda zaidi na SportPesa
Eh. Eh.
katika promotion yake
Eh.
ya bajaji 100, kwa maana kila siku moja kuna mshindi mmoja wa bajaji.
Eh.
Na wewe leo hii ndio mshindi wetu wa kwanza katika promotion hii.
Eh.
Hongera sana.
Asante sana.
Sasa SportPesa itakuletea bajaji hii hadi Mwera, itakuletea huko.
Eh. Eh.
Lakini hii nyingine nakupa zawadi kama utakuwa na nafasi, nikualike uje Dar es Salaam kuja kuangalia pambano la Yanga na Simba tarehe 30.
Eh. Eh. Eh.
Utakuwa tayari kuja huku?
Ah, ndio niko tayari.
Haya, asante sana. Hongera sana.
Ah, asante.
Haya, asante.
Mwera, shangilia. Unajisikiaje mzee baba?
Ah, bwana nisikia vizuri sana.
Sijasikia shangwe za kutoka Pangani huko ndugu yangu.
Ah, asante sana.
Hongera sana bana kwa kufungua dimba.
Ah, asante sana.
Safi sana.
Ah.
Haya. Wakati mwingine mnaambiwa ni ngumu kuamini.
Ndio huko. Siku akitia mikononi hiyo watasema yes.
Na amepata ofa pia kutazama mtanange wa Simba na Yanga.
Sana sana sana.
Safi.
Tena hizo sana namwalika kwa gharama zangu, sio gharama za kampuni.
Wewe binafsi. Tunamaliza.
Kabisa.
La mwisho?
La mwisho kama tulivyoona, ndugu yetu huyu mwendesha bodaboda leo hii amepata graduation, ametoka kwenye bodaboda anaingia kwenye bajaji.
Bajaji.
Maana yake ni kwamba maisha yake yataboreka zaidi. Kwa hali hiyo kama tulivyoona, na pia tutaleta ushahidi siku tumepeleka hii bajaji Mwera, na hayo mambo yatafanyika punde tu.
Mwera, yes.
Na maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba Watanzania wanaotuangalia, hizi nafasi ziko wazi, nafasi zilizobakia 99, miezi mitatu inayokuja, kila siku tutakuwa tukitoa mshindi mmoja kwa wachezaji wetu. Hivyo wale ambao hawajaanza kujiandikisha wajiandikishe sasa, na wale ambao hawajacheza wacheze kadiri wanavyoweza.
Okay. Safi sana. Hii ni fursa kwa Watanzania kubashiri mara nyingi zaidi, ujiongezee nafasi ya kushinda na SportPesa. Kesho tutakuwa hapa na kuna mshindi mwingine ataondoka na bajaji. Bashiri mara nyingi uwezavyo.